Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na mama yake. Siku ya juzi tarehe 10 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Hamisa Mobetto, lakini tarehe 12 mwezi wa 12 ni siku pia ya kuzaliwa mama yake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo unaona wametofautiana tu siku mbili. Mama alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12, lakini mtoto wake akamzaa tarehe 10 mwezi wa 12. Yaani kidogo tu amzae siku the same, yani mama azae siku ambazo zinafanana na mtoto wake Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wamezaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mama kipenzi, mamake Mobetto, mamake anayempa furaha Hamisa, kwa sababu wewe ndo kimbilio la Hamisa. Tukiachana na kote, labda amekuwa na mpenzi ameachika, anakimbilia kwa mama kuelezea shida zake. Kwa amekuwa ni mama mfariji, amekuwa ni mama ambaye anamtia moyo kwa vitu vingi sana. Mwanangu usikate tamaa, mwanangu pambana hivyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Maneno ya wazazi unajua siku zote huwaga yanajenga. Mzazi akikwambia kitu lazima kinakuwa kina maana. Nakwambia vumilia mwanangu, vumilia kweli katika maisha. Ukiambiwa vumilia, usiwe na haraka, utafanikiwa. Muombe Mungu, omba kweli alichokwambia mzazi. Unaambiwa mzazi ni kama vile Mungu hapa duniani. Kwa hiyo nabii anapokuongoza fanya hiki, fanya hiki na hiki na hivi na hivi, unajua. Au mtu yote mkubwa ambaye kukuzidi umri, mheshimu kama mzazi. Akikushauri kitu msikilize. Sasa Hamisa bana kutoka ukurasa wa Instagram, kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mamake ambaye ni Mama Mobetto, anajiita Mama Mobetto, jina lake la Instagram Mama Mobetto. Amekuja kumposti Hamisa kusema kwamba it's my mother's birthday. Leo ni siku yangu, leo ni siku ya mamangu, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mamangu. Akasema happy birthday my mama, you deserve all the world's happiness. Unastahili kupata furaha yote ya dunia, unastahili kupata furaha yote ya dunia hii. Akasema thank you for everything my mom you have done for me. Asante kila kitu mamangu ulichofanya kwangu, nakupenda sana, nakupenda sana. Na kama kweli kuna maisha baada ya haya, basi naomba Mungu anipange tena niwe mtoto wako. Kama kweli kuna maisha baada ya haya tunayoyaishi leo hii, tumeenda huko, mauti yamekukuta, umeenda huko juu tunakoenda. Hamisa anasema kwamba anaomba pia Mwenyezi Mungu ampange na huyu mama akawe tena mamake kule maisha mengine atakao kuwepo, kwa sababu anamuona ni mama bora. Kwa anaamini hata nikienda kule nikawa na mama huyu huyu, basi mambo yangu atakuwa ni mazuri sana. Maneno machache lakini yenye maana kubwa sana. Maneno machache yenye maana sana. Mama Mobetto akaja hapa akatia neno, akasema kwamba asante sana binti yangu, nashukuru sana. Akasema kwamba nakupenda sana mwanangu, sana sana sana. Wasa kwamba wangapi tunangoja comment ya Rick Ross aje ya comment ampongeze mamake na Hamisa Mobetto. Wasa kwamba I say mimi nasubiri tu nione kama Rick Ross atakuja kucomment. Hapo ndo nitaamini kweli wana mahusiano. Nasubiri kwamba hadi Rick Ross aje ya comment ndo ataamini kweli Rick Ross ana mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini asipomuona anakuja comment kwa mama, basi atakuwa na wasiwasi, atakuwa hajaridhika nafsi yake, moyo wake hujaridhika kwamba Hamisa Mobetto hadeti na Rick Ross. Lakini una date bana, acheni hizo. Ana date, mtu anamwandikia maneno mazuri kama yale, kweli adate. Wewe ushaandikia maneno mazuri kama hayo jamani. Wanasema kwamba happy birthday baby wangu, mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde. Wanasema jamani, kumbe mlizaliwa mwezi mmoja kasoro tu siku mbili. Wakambona sijasoma comment ya Rich Forever akimtakia mkwe heri ya kuzaliwa jamani, naisubiri sana, naisubiri kwa hamu. Bado amelala sasa hivi. Sasa hivi saa 7 atakuwa bado amelala. Naelekea kukucha lakini. Wanasema Hamisa, piga chini kitambi nyama uzembe uweze kuwa na afya bora. Wanasema kwamba happy birthday my Misa. Wanasema kwamba jamani, msaada wa mtaji, okay? Wanasema kwamba happy birthday, umependeza my queen. Wanasema kwamba happy birthday mamake, Mungu akupe umri mrefu zaidi na mafanikio juu. Enjoy your day my darling. Wanasema kwamba happy birthday mami. Wanasema kwamba this cute sweet ladies look to be sisters. Umependeza sana, happy birthday kwenu. Wanasema picture of the year. Wanasema kwamba happy birthday mama Mobetto wangu, nakupenda. Limama lako halijapendeza. Limama lako halijapendeza Hamisa Mobetto. Jamani, mbona mmetumia kauli mbaya sana? Limama lako halijapendeza kweli? Mtu mzima unamuita hivyo kweli mama lako? I say watu wengine sio wamekulia wapi yani, eh? Yaani kweli. Wanasema kwamba happy birthday to you. Wanasema kwamba jamani, heri ya kuzaliwa my BFF, mke mwenza, happy birthday to you. Wanasema kwamba hongera sana mama na mtoto, mmeshare mwezi mmoja.
Wanasema kwamba I received my payout without delaying for payments. Ni okay, mabiashara tumeshusha mzigo mpya biashara. Unasema yes, she is my Instagram mother too. May she live longer for me. May she live, I say jamani kidhungu. Wanasema kwamba happy birthday mami, we love you so much. Wanasema mama, mama na mwana. Wanasema kwamba jamani, hadi raha. Wewe kumbe wote ni team December. Ongeleni sana kwenu I say. Wote ni team December, ongeleni sana. Wanasema li mama lako ni vizuri. Wanasema mama Mobeto, enjoy your day. Wanasema picha ya mwaka hii. Wanasema jamani, Ricky mbona haja comment jamani, Ricky yuko wapi? Wanasema this cute sweetest ladies look to be sisters. Mmependeza sana kama dada mtu na dada yake, kumbe ni mtu na mama yake. Jamani, hadi raha, mama bado ni mdogo. Wanasema awe happy birthday to your beautiful gorgeous breast mommy. Wanasema kwamba Mungu akuweke sana Hamisa na mama yako. Mmeshia siku moja, mmeshia mwezi mmoja. Kumbe leo tumezaliwa tarehe sawa na mama yako. Happy birthday Hamisa Mobeto. Tutakie na sisi pia na mimi, maana nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12, na mimi pia najitakia heri ya siku ya kuzaliwa. Okay, sasa kwa birthday mamake, Mungu akupe umri mrefu zaidi na mafanikio mengi yenye tija. Anasema tabasamu hili lidumu milele na wapenda sana nyie watu. Anasema usiseme kama Muislamu wa kweli hatakiwi kutilia shaka juu ya uwepo wa maisha. Maisha baada ya okay, maisha baada ya utakuwa na kufuru. Okay. Wanasema kwamba walai you are the only blessed socialite ambaye namfahamu katika dunia hii. Hamisa uko vizuri sana. Hivi wale wanaume wanaopenda wanaume wanaofanya fanya ni aje ni aje. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Happy birthday my beautiful mommy, enjoy your day. Wanasema kwamba ngoja niwe comment kabla ya Rich Forever hajaja. Wanasema kama kuna maisha tena nipangiwe na mamangu. Jamani kweli ujumbe nimeupenda sana Hamisa Mobeto. Hongera kwako. Wanasema kwamba happy birthday mami, stay blessed my queen, mama mkwe wake Rick Ross Mandevu. Wanasema kwamba happy birthday mkwe wake Rich Mandevu. Kila la heri, Mungu akuweke sana. Rick Ross Mandevu haja comment tu bado mpaka sasa hivi jamani, anasubiri nini? Hamisa piga chini. Okay, wanasema kwamba mimi nawapenda sana nyie hawa watu mpaka basi. Hamisa na mamake nawapenda sana. Kwani mna wanasema kwamba happy birthday to you mami, mashallah, bado najiwazia tu hivi nyote mmepata vitanda. Hizo zilikuwa ni comment za watu kwa Hamisa Mobeto wakimuishi mamake Hamisa Mobeto. Sijui na maoni gani? Weka comment yako na sisi tutapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.